Acha ujinga, shoga yangu. Yaani madeni yote uliokuwa nayo unadaiwa sijui asa, afu unakuwa na mwanaume mmoja unamtegemea huyo huyo. Niangalie mimi mwenzio, nina wanaume kama hao watano, wote kuna mmoja ananilipia asa, mwingine kausha damu, mwingine chupi mkononi. Sijui unanielewa? Endelea kukaa hivyo hivyo na ushamba wako, shauri yako.
Ebu baby, tusikitike kidogo.
Eh. Kumbe ndivyo mlivyo wanawake wa sasa eh?
Ah, ah.
Eh.
Hebu nidake kidogo.
Nishakudaka kitambo, long time ago.
Asa sikiliza baby, usiseme ndivyo tulivyo, sema ndivyo alivyo.
Ulipo, ulipo nipo. Eh. Eh. Walivyo.
Yaani ndio maana mimi hapa sitaki kujihusisha na ujinga ujinga.
Eh. Ndio.
Umeona yule fala anaambia mwenzia kuwa na wanaume watano.
Eh.
Huu michezo ameanza zamani kabla hajaanza mambo ya asa.
Kumbe hata kama kungekuwa hakuna michezo bado angefanya michezo.
Michezo ingekuwepo pale pale.
Jamani.
Na wewe endelea hivyo hivyo, utakuwa kama ile fimbo ya mbali haliwi nyoka.
Nyoka. We kimbaumbau. Kimbaumbau, kimbaumbau. Nimekuita mara tatu kimbaumbau. Sifa kuu ya mwanamke ni kuwa na haiba ya kike. Haiba ya kike ni unampa mmoja, sio kila mtu yoyote anayeanzisha hoja. Huyo kibonge Mayele anayafanya hayo kwa sababu hana haiba ya kike. Katika maisha mwanamke ukikosa haiba ya kike unakuwa sio mwanamke, unakuwa mke kila sehemu.
Baby, usiongeze koo ikauma, usiongee sana.
Kweli kweli, watu wache tuambie oh my, oh my, uwezo, tuondoke wewe.
Wache. Acha. Oh my. Aujui.